Kilichotokezea ni, mimi naweza kusema ni uhuni tu. Ni uhuni ambao kwa mtu yote anayefuatilia siasa za Tanzania si jambo la ajabu au kwamba halijawahi kutokezea. Mimi binafsi mara nyingi nimewahi kusema kwenye majukwaa, kwenye mazungumzo mbalimbali kwamba ofisi ya msajili bahati mbaya sana imejiaibisha na kujishusha hadhi mpaka kuonekana kwamba vile ni ofisi inayotumika kupendelea upande mmoja na kutumikia maslahi ya dola, ambayo bahati mbaya dola yenyewe nayo imeamua kujivika nguo ya Chama cha Mapinduzi na kushindwa kutenganisha shughuli zake na shughuli za chama. Na nalisema hili kwa sababu ofisi ya msajili inajulikana katika kazi iliyojibebesha ya kuvihujumu na kuviparaganya vyama vya upinzani na viongozi wa vyama vya upinzani. Sisi wenyewe hapa ni mfano hai. Nakumbuka kadhia iliyotokezea wakati ule chama tulichokuwepo, kiasi gani ofisi ya msajili ilitumika kukihujumu chama kile, na baadaye kwa sababu ni mpango mzima wa dola mpaka mahakama ikatumika kufanya alichokifanya. Kwa hivyo kilichotokezea ndani ya kipindi hichi ilikuwa tunaamini kwamba ni mkakati ambao unaratibiwa na dola wa kumtafuta mmoja katika waliokuwa wanachama wetu, akaandika barua ili kuipa uhalali ofisi ya msajili sasa kutekeleza kile ambacho imekifanya. Barua ya nini? Barua ya kusema kwamba mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano ndugu Luhaga Mpina kwamba hakutimiza masharti ya kikanuni, kwanza ya kuwa mwanachama na baadaye uteuzi wake wa kuwa mgombea wa urais. Mambo ambayo yote si kweli, kwa sababu baada ya barua iliyoandikwa na Mona Lisa na baadaye barua ambayo iliandikwa na ofisi ya msajili kwetu, tulitoa maelezo ya kina yanayojitosheleza, na baadaye wakaitisha kikao cha pamoja kati ya Mona Lisa na uongozi wa chama chetu ambao ulijumuisha katibu mkuu na mwanasheria mkuu wa chama chetu ndugu Omar Said Shaban, na hoja zote zilipanguliwa kwa kuonesha kwamba hiyo kanuni wanayoizungumzia haipo tena, ni kanuni ambayo ilishafutwa, na kama wanazungumzia kanuni ya 2022 ni kanuni ambayo ilitungwa kwa ajili ya uchaguzi wa ndani ya chama kupata viongozi wa chama, sio kupata wagombea wa chama wanaowakilisha katika uchaguzi wa nchi, iwe uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano ama uchaguzi wa Zanzibar. Na kwa vyovyote vile ni kituko katika sheria kinaitwa ni absurdity, kwamba msajili leo kujivisha yeye mamlaka ya kwamba yeye anazijua zaidi kanuni za ACT kuliko ACT wenyewe, sababu hizi ni kanuni za ndani ya chama, bila shaka zinatafsiriwa kwa mujibu wa katiba ya chama, na wenye mamlaka kuzitafsiri ni ACT Wazalendo wenyewe kupitia vyombo vyake. Hakuna chombo chochote cha ACT ambacho kimehoji hilo, lakini msajili kajivika madaraka ya kutafsiri kwamba ati yeye anazielewa vizuri zaidi kanuni za ACT Wazalendo na mazingira ya kutumika kwake kuliko kilivyo chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo nasema haya yalikuwa yameshapangwa, na kilichotokezea ni kile kile kwamba hatua zote ambazo zimepitishwa zilikuwa ni kujaribu kuweka mazingira ya kuhalalisha kile ambacho ofisi ya msajili miaka yote imekuwa kikifanya cha kuhujumu vyama vya upinzani. Na tunajua kwamba kwa mara hii kuna hofu, kuna panic kubwa sana kwa upande wa dola, kwa sababu wanajua kwamba mgombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano hatoshi, kama ambavyo mgombea wao wa urais wa Zanzibar hatoshi. Na baada ya mikakati iliyofanywa kuvihujumu vyama vingine, chama ambacho kimeonekana kwamba ni tishio, mgombea ambaye ameonekana kwamba ni tishio kwa CCM na kwa mgombea wa CCM ni mgombea Luhaga Mpina wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo haya yaliyofanyika yamefanywa ili tu kuhujumu uchaguzi kwa mara nyingine na kumfanya mgombea wa CCM asindikizwe na wapambe wake kutoka vyama ambavyo vyote vimedhaminiwa na dola na kumuondoa mgombea ambaye anajulikana kwamba huyu ndio angeweza kumpa challenge, huyu ndio angeweza kumpa wakati mgumu, na mgombea ambaye alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi huu. Chama wa siku ngapi wala si hoja katika kupata wagombea wa chama chetu wanaowakilisha katika uchaguzi wa nchi. Kama alivyosema, hiyo imo ndani ya kanuni ambazo zinahusisha uchaguzi wa chama ndani ya chama. Lakini hata ingelikuwa ni hoja, sisi tulimsajili Luhaga Mpina siku nyingi, na ushahidi ni picha ambazo zilitolewa za Kikao ambacho kilifanyika kufanya mazungumzo na ndugu Luhaga Mpina na ambazo pia zilikuwa zinamuonesha kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu ndiye aliyekuwa anampiga picha baada ya kuwa amemsajili. Kikao kile kilifanyika Zanzibar kabla hata hatukwenda Dar es Salaam katika vikao vya chama. Kilichotumika na ndio inakuonesha kwamba ofisi ya msajili inapojivua kazi yake na ikafanya kazi ya udalali, ni kwamba wao wamechukua tarehe ambayo chama kilitangaza hadharani kwamba Luhaga Mpina amejiunga, kwamba ndio tarehe aliyojiunga. Na hilo swala la kwamba kwa nini kuwe na special huo kwa Luhaga Mpina, kwa sababu mtu kuwa mwanachama ni taratibu za ndani ya chama na si kawaida kwamba chama lazima kiseme huyu alijiunga lini, lakini chama kilitoa taarifa kwa sababu ametokea Chama cha Mapinduzi kwamba kajiunga. Wao kusema kwamba Luhaga Mpina amejiunga na chama tarehe 5 August ni kituko cha mwaka, na wao wenyewe wanafanya hili kujistiri, kwa sababu dola yenyewe imevuka nguo katika hili. Wao hawakutarajia kwamba chama cha ACT Wazalendo kina uwezo wa kufanya mambo yake katika hali ambayo wao hawakuweza kujua. Wamejizoesha kwamba kila pahala wanapenyeza watu wao na kujua nyenendo zinazofanyika. Kwa hivyo wamepata shock ya kilichofanyika na ndio wakajiaminisha na kutaka dunia iamini kwamba Luhaga Mpina amejiunga tarehe 5. Kwa hivyo ni watoe wasiwasi wanachama wetu wa Tanzania na dunia kwa jumla kwamba Luhaga Mpina alishajiunga na chama nyuma ya siku 7 ambazo hizo wanazozinukuu wao. Lakini kama nilivyosema, iwe si siku 7 ama ni siku 7, hiyo wala si hoja katika kupata mgombea wetu katika chaguzi za nchi kutokea chama cha ACT Wazalendo. Kwanza, suala la utata litajitokeza tu kwa mgombea yote ambaye anaonekana kwamba ni tishio. Kwa hivyo si swala kwamba unaweka mgombea asiokuwa na utata, hata ukimweka, kwa sababu hata mgombea aliyekuwa sasa hivi hana utatanishi wowote. Nafikiri maelezo yangu yanajibu hilo, lakini mazingira yanayotengenezwa kama ambavyo yametengenezwa katika, kama nilivyotaja mifano mbalimbali ambayo imekuwa ikifanyika. Nyie mnajua kwamba ofisi hii ya msajili karibuni imeumbuliwa na Mahakama Kuu katika kadhia ya NCCR Mageuzi, kwa sababu na unaona wanavyojirusha stimu na wakajizima data au pengine hata kuzima simu kama vile halikutokea ile jambo, sababu ofisi ya msajili ilikwenda kufanya uhuni kama huu wa kuhalalisha mapinduzi ndani ya NCCR Mageuzi na kumuondosha James Mbatia ambaye alikuwa amechaguliwa na chama chake. James amekwenda mahakamani na mahakama imethibitisha kwamba alikuwa kiongozi halali, lakini bahati mbaya, kwa sababu kama nilivyosema mambo haya huwa yanaratibiwa kwa pamoja, uamuzi umekuja kutoka kipindi ambacho hata kama angelikuwa kiongozi halali muda wake umeshamalizika. Lakini hilo liwepo lisiwepo, ofisi ya msajili ilipaswa ijiulize kwamba vipi ilifanya maamuzi ambayo leo mahakama imekuja kuyaona kwamba ilikuwa ni maamuzi ya ovyo. Na haya ndio ambayo yanafanyika kwa vyama vyote ambavyo vinaonekana tishio au kwa viongozi fulani fulani wanaonekana kwamba ni tishio. Kama nilivyotaja, yamefanyika hayo wakati wa CUF, yamefanyika hayo katika NCCR, yanafanyika hayo ndani ya Chadema hivi sasa. Kwa hivyo ofisi ya msajili imekuwa badala ya kazi yake ya kusajili vyama imefanywa makusudi iwe kwamba ndio chombo cha kuvihujumu na kuvikandamiza vyama vyote ambavyo vinaonekana kwamba ni tishio kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo hilo liweke wazi, hakuna swala la kwamba mgombea mwenye utatanishi, hakuna mgombea mwenye utatanishi. Hata Luhaga Mpina hana utatanishi wowote kwa mujibu wa katiba yetu, kwa mujibu wa kanuni zetu, kwa mujibu wa sheria za nchi. Na niseme moja hapa kwamba hata katika hili lililotokezea ni kituko kingine cha mwaka, kwa sababu mgombea akeshapitishwa na chama chake, akenda akachukua fomu, tume ikamtambua kwamba amedhaminiwa na chama, sababu sheria za nchi zinataka mgombea awe amedhaminiwa na chama cha siasa. Wamempatia fomu za uteuzi, ameshazunguka kote kusaka wadhamini nchi nzima. Jana alikwenda kula kiapo kama sheria zinavyotaka. Hapa hatua iliyobakia, hawezi tena msajili au chombo kingine chochote au taasisi nyingine yoyote kuingia kati kumzuia. Taratibu inayofuata ilikuwa ni tume kupokea fomu zake, na baada yake utaratibu wa kisheria unaojulikana ni kuweka pingamizi. Kwa hivyo msajili yeye amewekewa sharti, anaweza kuweka pingamizi kuhusiana na sheria ya gharama za uchaguzi. Tungetegemea labda afanye hilo baada ya saa 10 ya leo, kwa baada ya fomu kwamba zimethibitishwa na tume, au mwanasheria mkuu wa serikali au mgombea mwingine kama sheria inavyoeleza. Lakini kupeleka barua kwetu na kuinakili tume kwamba huyu amekosa sifa na fomu zake zisipokelewe Na unaona kasi ya ajabu kwamba huu ni mkakati uliokuwa umeshapangwa, kwa sababu msajili ametoa barua jana jana jana, unaona ni supersonic speed. Tume inayoitwa ati ni Tume Huru ya Uchaguzi inaandika barua ya kusema kwamba mgombea wetu leo asirejeshe fomu wakati alishapangiwa ratiba ya kurejesha fomu zake. Na tunajua hivi tunavyozungumza kwamba tayari wamemzuia na mpaka kuweka mapolisi katika makao makuu ya tume Dodoma kumzuia ndugu Luhaga Mpina asiweze kurejesha fomu zake. Kwa hiyo ninachosema ni kituko, kwa sababu kama sema kama ni kumpinga ilikuwa ni kwa kumwekea pingamizi kama amekosa sifa baada ya saa 10 ya leo, baada ya fomu yake kupokelewa na kubandikwa kama ambavyo zinabandikwa fomu nyingine zote. Lakini kumzuilia hata kurejesha fomu inakuonyesha kiasi gani hawa watu wamepanic na kiasi gani wanakiogopa chama cha ACT Wazalendo, kiasi gani wanamuogopa Luhaga Mpina dhidi ya mgombea wao na dhidi ya chama chao. Kwa hiyo nasema ni ajabu, na kwa hakika tume katika hili imejiaibisha sana. Sababu sote tunajua kwamba hakuna tume huru ya uchaguzi, lakini wao wamejiita tume huru ya uchaguzi. Sasa kama mmejibandika jina hilo, angalau mwaaminishe Watanzania kwamba mna dalili za huo kwamba ni tume huru. Lakini leo tume huru inaamuliwa na ofisi ya msajili. Sasa wajiuliza huo uhuru wake uko wapi? Imeshindwa kutekeleza kazi zake kwa mujibu wa sheria, badala yake imeongozwa na utashi ambao umeamuliwa kwa pamoja na taasisi za dola kutaka kumblock Luhaga Mpina. Kwa hiyo nasema hakuna utatanishi wote. Hizi ni njama ambazo zimefanywa, lakini ni njama ambazo zinazidi kuifedhehesha tu tume yenyewe na serikali nzima ya Tanzania na kuzidi kufedhehesha uchaguzi wote mbele ya macho ya ulimwengu. Mimi nawashangaa CCM na serikali. Walipaswa wachukue hili kwamba ni njia ya angalau kuionyesha dunia kwamba kuna semblance, kuna alama au angalau dalili za uchaguzi huru na wa haki. Lakini unapokuwa unafanya vitu kama hivi, unazidi kujianika na kuiambia dunia tu kwamba hapana uchaguzi, yanayofanyika ni maigizo tu.
Hiyo haipo hiyo. Hiyo haipo.
Leo issue ni labda umeniuliza kitu kimoja pale sikulijibu, ni swala la mnawaambiaje wanachama.
Issue ni hii.
Baadaye mtaikata, sio mta edit. Suala la nini tunawaambia wanachama wetu? Kwanza tunaomba waendelee kukiamini chama chao na kuamini viongozi wao. Kama nilivyosema, haya ni mambo ambayo yalikuwa yamepikwa mapema, tuliyajua, tuliamua kuyaendea kwa busara za uongozi. Bahati mbaya upande wa pili haujali hizo busara, lakini tulikuwa tumepanga option zote kwamba likifanyika hili tunafanya nini, na nadhani kupitia maelezo ambayo mwanasheria mkuu wetu wa chama ameyatoa leo katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika Dar es Salaam, amefafanua kwa kina hoja za kisheria, huko sina haja ya kuingia, lakini kubwa ameeleza hatua ambazo tunapaswa kuzichukua, na moja ni kwamba tunafungua kesi mahakamani, shauri kuhusiana na swala hili, ili ni petition dhidi ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa kwa kufanya mambo kinyume na sheria na maelekezo yao wao wenyewe kwa kumwengua mgombea kabla utaratibu wa kisheria ambao unahusika. Lakini vile vile na kuchallenge maamuzi au mwenyewe anaoita kwamba ni mwongozo wa msajili kwamba hilo halikuwa ni swala lake linalomhusu yeye. Swala la mgombea baada ya kuwa ametambuliwa na tume na kukabidhiwa fomu za uteuzi ilipaswa liachiwe tume huru inayojiita Tume Huru ya Uchaguzi, na halikupaswa kwa swala la kuingiliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, zaidi ya kuthibitisha tu kwamba anatumika. Kwa hivyo tumechukua hatua hizo za kisheria, na bila shaka kuna hatua nyingine za kisiasa, hizo tutaendelea kuzieleza kwa wanachama, wafuasi wetu na Watanzania kwa jumla, hatua kwa hatua. Lakini tunachowaomba wasi panic. Tunajua wana maumivu makubwa sana na wana haki ya kuwa na maumivu, sababu ni mwendelezo tu wa uhuni ambao dola inafanya dhidi ya demokrasia ya Tanzania, dhidi ya uchaguzi, dhidi ya haki ya wananchi ambayo imo ndani ya kikatiba kwamba wao ndio wanapaswa kuweka madarakani serikali wanayoitaka na wao ndio wanaweza kuiwajibisha. Kwa hiyo tunajua, tunatambua maumivu ambayo wanapitia, na waomba watoe nafasi kwa chama na viongozi wao kuchukua hatua nyingine, na iwapo kutatokea haja ya kutoa maelekezo kwa hatua za kuchukuliwa na wanachama na wafuasi, chama chao kitawaelekeza.